Yote. Yaani yawezekana katika shughuli za familia, katika kuabudu, katika kusifu, katika shughuli zetu, kazi zetu za kila siku, Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wale wanaompenda Mungu ndio Mungu anafanya kazi na wao. Kwa hiyo nikienda kwenye shughuli zangu za kawaida kama baba, ukienda kwenye kazi zako, kwa kuwa unampenda Mungu, Mungu anafanya kazi pamoja na wewe. Kama kuna mtu ameweka tatizo mbele yako, mtu amekuwekea sumu, mtu amekuwekea mtego, mtu amepanga kukuua, amepanga kukuteka, kwa kuwa unafanya kazi pamoja na Mungu, kwa kuwa unampenda Mungu, Mungu anakuwa pamoja na wewe kwa kila hatua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi kama familia tukimpenda Mungu, tukimtegemea, tukimwabudu na kumwamini, anafanya kazi pamoja na sisi. Tutakuwa tukihitaji kitu tunamwambia Mungu, sisi familia yetu naifahamu kwa kuwa ina umoja, ina amani, ina furaha, inakutegemea. Naomba utupe jambo moja, mbili, tatu. Alafu tunatulia. Hatuna mashaka na yale maombi tuliyoomba kwa kuwa Mungu wetu ni mwaminifu siku zote. Unapomweleza kitu, usiwe tu na haraka. We mwambie alafu nyamaza, anakuokoa kwa wakati unaofaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naamini kwamba wote tunamwamini Mungu na tunamtegemea Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa siku ya leo tufikie hapo, lakini tunapofikia mwisho, kila mmoja atafakari mahusiano yake na Mungu. Mahusiano yake na Mungu. Je, wakati kama huu Mungu atakapokuja, maana anakuja dakika yoyote. Siku ya juzi tukiwa pale kazini kwetu, asubuhi tumeamka tunamkuta mtu amenyongwa, alafu akawekwa pembeni ya mti, akasimamishwa hapo, kwa hiyo amesimama tu hivi. Sasa usiku hujui kwamba ni nani aliyefanya tukio kama lile. Kwa hiyo akawekewa tu kamba hapa kwa shingo, lakini anakanyaga chini, akawa amekaa tu hivi. Kwa hiyo sio mtu aliyejinyonga, amefanywaje? Amenyongwa. Amenyongwa kabisa, akawekwa hapo, yuko tu hivi, amesimama hivi asubuhi. Sasa jiulize, kama ndio wewe limekupata hilo jambo leo, ungekuwa wapi? Maana yake mahusiano yako na Mungu vipi? Tunaweza tukaondoka hapa, hatujui kesho tutakuwa wapi. Kwa hiyo ni lazima utengeneze maisha yako, mahusiano yako na nani? Na Mungu wako. Mahusiano ndio jambo la muhimu kuliko kitu kingine chochote. Maana yake mahusiano hayo inatafutwa kwa toba, kwa kutubu. Ndio maana kitabu cha hicho tulichokisoma nasema tubuni basi ili zije nyakati za kufanyaje, za kuburudishwa kwa kuwapo kwake Yesu Kristo. Utaenda kusoma masomo utaelewa vizuri. Kwa hiyo toba inamfanya mtu anaunganika na nani? Na Mungu. Kwa mfano sasa hivi baba akakosana na mama hapa, wakashindwa kuombana msamaha, hakuna amani itakayokuwepo. Lakini atakapo mmoja akiomba msamaha, si wanaunganika, wanakuwa kitu kimoja? Ndio hapa sasa umoja inaonekana. Sasa na sisi tunapotenda dhambi tuwe na uhakika kwamba wakati tulipotenda tu dhambi hivi, Mungu anaondoka, ameshakosana na sisi. Kuna shimo kubwa limechimbwa mbele yetu tayari kwa wakati huo huo, kwa hiyo huwezi kuvuka kwenda kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo kinachofanyika ni wewe sasa kutubu ili daraja liunganishwe hapo uweze kuvuka kwenda kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo toba ni jambo la muhimu katika maisha yetu ya kila siku. Hakuna kitu muhimu kama toba. Toba ndio inayotufikisha mbinguni. Ukisoma Biblia pia nafikiri na Wagalatia akasema kwamba maana Mungu hakutuitia uchafu bali tuwe katika toba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa toba ni muhimu na sio kwa Mungu tu. Ukimkosa mtu, ukimkosea mtu, tubu. Alafu kukosewa, samehe wakati huu, kwa sababu usiposamehe Kristo akaja leo, hautapokelewa, hautaonekana kwenye kitabu cha uzima, kwa sababu jina lako limefanywaje? Limefutwa. Alipokuwa unaenda kusema, baba, jana mimi si nilikuwa na kusikiliza, jana nilikuwa naomba, jana nilikuwa nahubiri, jana nilikuwa nafanya kitu fulani.
Naambiwa sasa ulikuwa unafanya lakini jina lako halipo. Wenye majina yao ndio wanafanyaje? Wanaingia kule. Kwa nini? Haijalishi kwamba jana umefanya nini. Mungu anachoangalia leo umefanya nini, umechukua hatua gani after baada ya jana. Jana umeanguka, je, leo umeishi katika ile kuanguka? Kama umeanguka jana, inapaswa leo nifanyeje? Niamke. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuamka kwetu uwe ni toba, uwe ni kusamehe, uwe ni kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana kwa neno hilo na tuendelee kumtumaini Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.